Naukaribisha sana mtazamaji kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo. Nimekuandalia vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na uzio wa umeme. Namna gani unaweza ukafanya uzio wa umeme kwenye nyumba yako kwa kufunga security poa sana ambayo itafanya nyumba yako iwe na uhakika wa usalama. Na kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na samani bora sana zenye finishing nzuri kwa kutumia mbao ya mkongo pamoja na mninga. Kipindi cha leo ni kizuri, niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Pia kipindi hiki unaweza ukakiangalia tena kupitia YouTube ya East Africa TV. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tupo huku Mbezi Makabe kabisa huku, na tumekuja kwa ajili ya kuangalia kuhusiana na uzio wa umeme au unaitwa electric fence. Na sasa hivi uzio wa umeme umeboreshwa zaidi na umekuja na vifaa ambavyo ni vya teknolojia zaidi, na tutaona ni jinsi gani ambavyo vinafungwa, na zaidi pia tutajua sasa hivi teknolojia iliyoko sasa hivi sokoni ni ipi ikuwezeshe wewe sasa unapotaka kutoa usalama wa nyumba yako ufanyeje ili nyumba yako iwe na uhakika usalama wa kutosha. Za kazi.
Salama kabisa.
Kama kawaida yako unakuwa na kipindi kizuri.
Ndio,
Na leo tumekutembelea site hapa, tunaona unafunga electric fence. Kwanza tuambie sasa hivi katika mfumo wa electric fence za sasa hivi zikoje tofauti na huko miaka ya nyuma?
ndio, ndio. Kwa sasa hivi hizi electric fence ambazo tunafunga mfumo, yani mfumo ndio umebadilika. Sasa hivi tunafunga mfumo unaitwa series, kwamba mwizi akifika kama hajapigwa tu shoti, basi akifanikiwa kukata waya mmoja, basi itapiga alamu ambayo sio tu kwa mwenye nyumba, hata majirani wote watajua kwamba kuna tatizo katika nyumba yako.
Hizi waya ambazo mnafunga kwa umbali wa mita ngapi na unapita umeme wa kiasi gani?
Waya mara nyingi haitakiwi kuzidi mita 4 kutoka kwenye tunasema poles, yani kutoka kwenye nguzo moja mpaka nguzo nyingine. Ya, na umeme ambao unapita ni karibu ni volts 9.9 kV, ina maana ni karibu kilovolt 9900 ambazo tunapita, ambao ni umeme mwingi kidogo, ambao ikitokea umekugusa hapo kuna kitu ambacho kitakupata ambacho sio kizuri.
Unaweza ukafa.
Ya, kwa namna ambavyo electric fence inafungwa, umeme wake haukunasi, ila unaofanya unakupiga shoti uweze kuondoka. Haunasi kwamba utakunasa moja kwa moja, ila hautaweza kupita endapo utakuwa umekupiga shoti.
Kwa hiyo maana mtu akigusa anaweza katupwa mbali.
Ya, na ndio maana yake, kwa sababu haukung'ang'anii kama vile ambavyo umeme ulivyo wa TANESCO wa kawaida, wenyewe haukung'ang'anii.
Okay. Na katika ufungaji wa hizi poles, kwa nini zinakuwa zinapishana? Mpishano ule unatokea kwa sababu gani? Kwa mfano kama hapo, kwa nini mnafunga kwa upishano?
Okay, huko huo mpishano unatokana na tunasema step, kwa sababu kuna juu na chini. Endapo utaziweka zikiwa sawa, ina maana chini kutakuwa na nafasi ambayo mhalifu anaweza akapita. Ndio maana zinakuwa juu na chini, juu na chini. Lakini kama unakuta ukuta huko umenyoka moja kwa moja, chuma hizo zitapita tu moja kwa moja, zitaenda kwa mpishano kama hivyo ambavyo hizo za hapo unaziona.
Unasema kuhusiana na swala zima la umeme kwenye upishani wake wa hizi waya, mtu akifanikiwa labda kuingiza shingo, Ni mkono au hata mwili, kama amevaa nguo pia na yenyewe unaweza kupigwa shoti.
Tunaambiwa katika shule ambako tunasoma, kitu cha kwanza fikiria tu kwamba wewe unapofunga fensi ya umeme, je, mhalifu anaweza akapita? Ukiona kwa namna yoyote anaweza akapita mhalifu, basi hiyo fensi sio salama. Kwa hiyo hata huko mtaani ukikutana na hizo ambazo mtu anaweza akapita, sio fensi salama.
Tofauti yako wewe na mafundi wengine ni nini? Kwa sababu unasema kuna ambazo ziko mtaani. Tofauti yako wewe ufungaji wako kwa ajili ya kuhakikisha usalama ni nini na watu wengine wanavyofanya?
Wengi wetu mafundi ambao wanafunga hawawezi kufunga mfumo wa series kwa sababu ya ugumu na namna ambavyo upo. Huwa wanafunga mfumo wa kawaida ambao hata mtu anaweza akakata waya na akaweza kuingia katika nyumba. Na hizo kesi zipo, mtu anafunga fence ya umeme na watu wanaingia ndani. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba akifunga kama anawezekana afunge mfumo wa series, hilo la kwanza. Alafu la pili ni kutokana na mashine ambazo tunafunga. Mashine ambazo mimi ninashauri ambazo ninafunga kwa wateja wangu ni ile ambayo hata umeme ukikatika inaweza ikakaa siku mbili. Sasa ukiangalia kuna wengine hawawezi wakafanya hivyo kutokana na gharama na hawajui kwamba kuna mashine ambazo ni bora sasa hivi ambazo unaweza ukafanya hivyo. Yaani ukafunga umeme hata ukikatika masaa mawili matatu, siku mbili, siku tatu, bado fence yako inakuwa na umeme. Sasa hizi zingine umeme ukikatika tu labda lisali moja, mtu anaweza akakata akaingia, ambazo nazo tunasema sio salama. Kwa hiyo huwa tunamshauri kwanza mteja kwamba kwa nini tunakufungia mashine hii, kwa nini tunakufungia kitu hiki, ili kwanza ajue kitu gani ambacho unamfungia na ubora wa hivyo vitu ambavyo unamfungia.
Okay. Na electric fence ina mahusiano na taa ambazo zinawekwa kwenye fence? Zote zinasaidiana kwenye swala la usalama?
Ya, zinasaidiana kwa sababu taa kazi yake kubwa ni kuonyesha yani mazingira nyumbani kwako kwamba yanakuwa vizuri. Lakini electric fence inamzuia mtu asiingie ndani ya nyumba. Kwa hiyo kuna uhusiano kwenye masuala ya kiusalama, pamoja na kwamba umeme wake huwa hauingiliani, kwamba kila moja ina umeme ambao unajitegemea.
Ni sahihi kuweka bango kwamba hapa kuna electric fence mtu asiguse?
Ya, tunashauriwa hivyo kwamba kwa kawaida unapofunga fence ya umeme lazima uweke vibango vya kuzuia, kwamba sisi hatuangalii tu mhalifu, lakini wakati mwingine inaweza ikatokea hata mtoto ameshika. Kwa hiyo lazima uweke alama ya tahadhari, na ni sheria kabisa kwamba unapofanya hivyo lazima uweke alama za kuzuia watu kwamba wasiweze kushika.
Okay. Na katika sasa swala zima la ufungaji wake na teknolojia inavyokwenda sasa hivi, je, mtu anaweza akaunganishiwa kuhusiana na electric fence yake labda na simu yake ya mkononi, inaweza ikafika huko?
Ya, ipo mpaka sasa hivi kuna vifaa ambavyo vinakuja separate, lakini na hiyo, lakini unaweza ukaunga kwenye fence kiasi cha kwamba kama fence na imeguswa labda imepiga alarm, basi unapata taarifa kwenye simu yako. Teknolojia hiyo sasa hivi bado ipo na inatumika, ila wateja wengi hawapendi kutumia hiyo kutokana na gharama, kwa sababu ni vitu ambavyo vinanunuliwa tofauti, lakini teknolojia ipo mpaka sasa hivi.
Okay. Ushauri wako ni nini sasa kwenye usalama wa nyumba na nafasi ya electric fence katika kuhakikisha kwamba tunaepukana na wizi kwenye nyumba zetu?
Wateja watafute mafundi sahihi, kwa sababu sasa hivi kuna wimbi kila mtu kujiita fundi, lakini hajui kile anachofanya. Kwa hiyo mteja akitafuta fundi ambaye ni sahihi atamfungia fence nzuri ambayo hatojuta. Lakini kama anafungiwa tu ili mradi anafungiwa, matokeo yake mwizi anaweza akaingia hata kama amefunga hiyo electric fence, yani huo uzio wa umeme. Naitwa Ernest Mwakanani, maarufu kwa jina la Fundi Huru Mwakanani. Ni fundi ambaye ninashughulika na ufungaji wa electric fence, kwa maana ya kwamba uzio wa umeme, na ninafunga air conditioner, viyoyozi, na ninafunga gate motor, zile geti ambazo tunafungua kwa remote, ninafunga CCTV camera, kamera za ulinzi. Kwa hiyo huwa ninapatikana kwenye 0713 48 47 46 na kwenye namba nyingine ya 0625 50 50 71. Na unaweza ukanipata kwenye Instagram kwa jina la fundi_huru_Mwakanani. Vile vile kwenye Facebook unanipata kwa jina la Fundi Huru Mwakanani. Kwa mahitaji yoyote tunafika popote Tanzania. Karibuni sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunaongelea kuhusiana na usalama wa nyumba na teknolojia inavyokwenda sasa hivi. Electric fence pia zimebadilika na zenyewe pia ziko katika mfumo wa smart home. Unaweza pia ukaunganishiwa kwenye simu yako ikakupa taarifa kama kuna mwizi amefika kwenye nyumba yako, au pia kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikafanyika kuhatarisha usalama wa nyumba yako. Kuachilia mbali electric fence, sasa hivi pia kuna swala la CCTV cameras hizi zinafungwa kwenye nyumba, na zenyewe pia unaziongeleje vipi kuhusiana na usalama?
CCTV camera na uzio wa umeme tofauti yake ni kwamba uzio wa umeme utamzuia mtu asiingie katika eneo lako, lakini kamera itatuonyesha tukio, lakini kamera itatuonyesha tukio ambalo limeshatokea, lakini fence itamzuia mtu asiingie. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama, kama unafunga uzio wa umeme ni vizuri ukafunga kamera, lakini usifunge kamera wakati hujafunga uzio wa umeme, kwa sababu mtu anaweza akaiba hata hiyo kamera yenyewe ambayo unayo ndani ya nyumba yako.
Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika basilisa_john na ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Nikushukuru sana. Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi. Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba, na leo nipo na mdau wa nguvu Peter. Ni mtaalamu kwenye kutengeneza samani za ndani, na leo kwenye kipindi cha Ujenzi tunaongelea namna gani unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa samani za mbao. Hapa yeye amebobea kwenye mbao, na leo tunaongelea namna ambavyo unaweza ukapendezesha nyumba kwa samani za mbao. Kwa anaweza katuambia ni jinsi gani mbao hii inaweza ikakupa wewe fanicha yako na mtu mwingine ikampa fanicha tofauti kabisa, lakini kwa kutumia mbao. Yeye ndo mtaalamu, ana maajabu yote hapa. Mzee Peter, habari za kazi?
Mzuri, habari ya kazi wewe?
Salama. Habari za siku?
Namshukuru Mungu ni nzuri. Habari ya siku nyingi.
Salama.
Karibu sana.
Tulifurahishwa na kipindi chako na tumerudi tena kwa ajili ya kutaka kujua, je, mbao inaweza ikatumika kwa namna tofauti tofauti kutengeneza samani za ndani?
Na kwanza nashukuru kwa kufurahishwa na kipindi changu, na kwa uhakika mbao unaweza ukaitumia katika mazingira yoyote, na mbao ni kitu ambacho kinaweza kikafanya urembo mzuri sana katika nyumba, tena urembo wa asili. Na bahati nzuri mbao ni kitu ambacho hakiharibiki. Nasema hakiharibiki haraka, ina uwezo wa kudumu zaidi ya miaka 100 mbao. Kwa hiyo unaweza ukafanyia mapambo yoyote kwa mbao, ukatengenezea samani zozote kwa kutumia mbao, na ukaingia ndani ya nyumba yako ukatamani kukaa ndani ya nyumba yako. Yaani badala ya kufikiri jioni umerudi kazini umechoka uende kijiweni, hapana, unakaa ndani unafurahia mandhari ya nyumba yako.
Okay. Kwenye nyumba mbao inaweza ikaanza kupamba kuanzia wapi?
Sasa unaanza na mlangoni, ukitoka mlangoni sasa unakwenda sebuleni, ukitoka sebuleni unakwenda ile dining kwa Kiswahili tunahitaji sehemu ya kulia chakula.
Sehemu ya kulia chakula.
Ukitoka huko sasa unakwenda kwenye vyumba. Na jikoni pia ni mahali ambapo panatakiwa patengenezwe vizuri sana, kwa mbao nzuri sana, kwa sababu kwanza ndipo mahali ambapo panatoka vyakula tunavyokula. Lakini pia ni mahali ambapo tunakaa, nadhani mama anakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo pale napo panatakiwa pawe pazuri kama panavyokuwa pazuri chumbani. Unajua maeneo unayokaa kwa muda mrefu sana ndani ya nyumba ni jikoni na chumbani. Pale sebuleni unaweza kukaa, lakini si sana kama chumbani. Chumbani kama saa mingi sana. Kwa hiyo ni maeneo ambayo pia yanatakiwa yawe mazuri sana. Kwa hiyo tukishaanza uzuri wetu mlangoni, tukaja hapo sebuleni, tukaenda sehemu ya kulia chakula, tukaenda jikoni, tutarudi chumbani.
Okay. Na katika utengenezaji sasa wa hizi samani, tukianza na kwenye mlango, mbao inaweza ikatumika kutengeneza milango tofauti tofauti kabisa.
Zipo nyingi, lakini ambazo ni maarufu sana hapa kwetu tuna mkongo, mninga, mvule, kuna mti mmoja unaita rosewood. Ukipata ile iliyokomaa vizuri, lakini hatunayo sana hapa rosewood. Lakini hapa tunapata sana mninga, mkongo ndio tunaipata sana. Ni mbao nzuri sana na ina mvuto kwenye nyumba, ina mvuto kwenye nyumba. Kama ikifanywa finishing nzuri, ina mvuto kwenye nyumba. Changamoto kubwa inayokuja kwenye mbao ni namna ya kufanya finishing. Lakini ili iwe na mvuto mbao, ipendeze, lazima iwe imemaliziwa vizuri. Hii finishing neno la kigeni tunasema ule umaliziaji. Unaanza kutengeneza kile kitu, lakini unaweza ukakianza vizuri alafu ukakimaliza vibaya. Hapo ndipo panapokuja shida zaidi. Lakini inatakiwa unaanza mbao yako vizuri tangu unainunua mpaka kama nilivyosema kipindi kile cha awali, mpaka pale unapoifanyia kazi.
Ukimalizia vizuri itakupendeza sana.
Sasa tukija kwenye samani sasa za ndani, tukianza na jikoni. Jiko linaweza likatengenezwa kwa mbao na tukapata design za jiko tofauti tofauti.
Ninashauri jiko litengenezwe kwa mbao, tena mbao ngumu. Kwa nini tunasema jiko litengenezwe na hardwood au na mbao ngumu? Ni kwa sababu jikoni panatumika maji kila wakati, na kwa kweli panatakiwa patumike maji ili pawe pasafi. Kwa hiyo tunahitaji kutumia mbao ngumu jikoni, mkongo, mninga, mvule au huo mpangapanga, lakini uliokomaa, hata rosewood lakini iliyokomaa. Tukizitumia hizo utapata jiko ambalo kwa hakika ni zuri na linalokutamanisha kupika chakula pia kio kizuri.
Okay.
Yeah. Pale sebuleni mbao inaweza katengeneza viti vya aina tofauti tofauti, hata zile sofa pia huwa zina namna unaweza kuzidecorate kwa mbao vizuri sana. Tunatengeneza meza, tunaita meza za chai kwa Kiswahili au coffee table, tunatengeneza pale. Lakini tuna mapambo ya sebuleni. Kuna vitu ambavyo tunaviita wall sconces. Kuna dining table au meza ya chakula, na meza hii ni ya viti sita kama unavyoiona, ni mbao ya mkongo iliyotumika katika hii meza, na juu yake kuna vitu tofauti tofauti. Tuna vikombe vya chai vya mbao, na hiki unaweza ukakitumia kabisa kwa kimiminika chochote, kwamba ni chai au ni uji, unaweza ukatumia. Lakini hapa kuna chombo kwa ajili ya kuhifadhia sukari, unaweza ukatumia hii nacho kikakaa meza, unaweza ukaona kinapopendezea meza. Lakini katikati tuna seti ya vikombe na sinia ya mbao. Hivi vyote ni mbao, na hivi pia vinaweza kutumika, unatumia mezani kwa juisi, unaweza ukavitumia hivyo. Lakini pia wale ambao ni wapenzi wa nyama, basi hii unaweza ukawa umeweka nyama zako hapa pia wakati unapojivinjari na familia yako mezani hivi. Lakini tuna kifaa hiki hapa. Hiki kifaa pia kinaweza kutumika kama poti, lakini pia inaweza ikafaa kutumia pia kwa matumizi yoyote unayotaka kuyafanya. Unaweza ukakiona ndani kilivyo, lakini pia unaweza ukaweka nasema ni hot pot, eh? Hot pot nadhani unaweza kutumia kama hot pot. Sio itakayoweza kukaa masaa 12, lakini inaweza kukaa hata masaa 6 chakula kikiwa na moto kwenye hiki kifaa, na vizuri tu ukakitumia ukafurahia kuona kwamba basi dining yako imekuwa na suti ya mbao badala ya kuchanganya sijui vioo, chuma. Unaweza ukaweka suti ya mbao kwenye dining yako na watu wakala wakafurahia sana hayo mazingira.
Na kingine, urembo ambao tunaweza kutengeneza chumbani pia.
Ndio. Chumbani tunatengeneza kabati za nguo ambazo zinakuwa kwenye vyumba. Tuna wengine wanatengeneza vyumba na vyumba vya kuvalia vimeunganishwa kwenye master. Kwa hiyo kule kwenye vyumba vya kuvalia nako tunatengeneza shelves, tunatengeneza dressing mirror, tunakitengeneza pia kule chumbani. Na kule chumbani pia nako kuna marembo ya mbao tunaweza tukaweka mle ambayo anaweza kukaa kwenye kona kupendezesha pia kile chumba. Unaweza ukaona sehemu ya kutundika nguo, na unapoweka koti lako hapa litakaa likiwa limenyooka kabisa, kwa sababu kina cha kabati kinaridhisha. Hii ni sehemu ya kutundika, ina drawer ndogo kwa ndani. Hii drawer ndani unaweza ukaweka vitu vyako hapo, na chini pale unaweza ukaona kwamba pana shelf. Alafu mbele yangu unaweza kukiona kitanda ambacho tumekifanyia finishing nzuri kabisa. Hiki nacho ni mbao ya mkongo. Ni kitanda ambacho kwa hakika ukilala hapa, hata kama usingizi kwa wakataa utakuja tu. Unaweza ukakiona vile kilivyo kizuri. Ni kitanda cha futi 5 kwa 6, tayari kwa ajili ya matumizi yanayofaa kabisa chumbani kwako.
Okay. Na kwenye upande sasa wa samani za ndani hizi, especially vitanda, meza, kabati, viti, ili mtu aweze kupata muonekano mzuri wa hizi samani na nyumba yake ipendeze, anahitaji kuchanganya labda samani ambazo zimepulizwa rangi na ambazo hazijapulizwa rangi.
Hapana, hapana. Kwanza kabisa si vizuri sana kupuliza mbao rangi. Yaani mbao hii si vizuri kuipuliza rangi kwa sababu yenyewe ina rangi yake yenye mvuto wa kutosha kabisa. Hivi vitu ambavyo vimewekwa rangi si mbao, ni mbao bandia. Sasa kwa sababu mbao bandia lazima itafutie rangi itakayofanya ivutie. Lakini kwa uhalisi mbao zetu za asili zina rangi inayovutia sana. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuchanganya. Ni vizuri kama umeamua kutengeneza nyumba yako suti ya mkongo, mbao ya mkongo, Utatengenezea mbao ya mkongo kila pahali. Jina langu naitwa Peter Joseph Kiza na ninatengeneza furniture za aina mbalimbali kwa maana ya vitanda, makabati ya vyumbani, makabati ya jikoni, makabati yanayohamishika na yasiyohamishika kwa maana yale yanayojengewa ukutani. Tunatengeneza pia meza za aina mbalimbali. Tunatengeneza meza za ndani kwa maana ya meza za chakula na viti vyake. Tunatengeneza pia milango ya aina tofauti tofauti kwa kadri mteja atakavyohitaji. Mimi ninapatikana Mwananyamala Koma Koma, ni karibu sana na jengo la Biashara Complex, na namba zangu za simu ni 0716 12 64 32 na 0754 47 26 89.
Nikushukuru sana Mzee Peter, karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana dada Basilisa, ninakushukuru kwa kunitembelea kwa mara ya pili. Karibu tufanye kazi pamoja.
Asante sana. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, unaweza ukaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EAST AfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha Ujenzi kwa mwaka mzima wa 2022. Tumeweza kuwa na vitu vizuri sana hapa kuhusiana na ujenzi wa nyumba, material za kisasa tumeziongelea hapa, na finishing bora za nyumba pamoja na samani tumeweza kuziongelea hapa kupitia kipindi cha Ujenzi. Uwe nami tena katika kipindi cha Ujenzi mwaka unaokuja ili tuweze kuangalia tasnia ya ujenzi inavyokwenda. Wewe kama ni mdau unahitaji tena kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha Ujenzi, karibu sana. Tutakuwa hapa na vitu vizuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba na majengo ya kisasa na kuangalia teknolojia mbalimbali za ujenzi. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na ubunifu unaoweza kutumika kutengeneza namna ambavyo unaweza ukafunga bomba za umeme kwenye jengo, namna gani wakati wa kujenga slabu pale chini bomba za umeme zinapitishwa ili kuhakikisha kwamba jengo linakuwa imara. Na kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na urembo wa vyungu vya maua. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Utatembelea kwenye social media zetu, andika EAST AfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Kipindi hiki utakiangalia tena kupitia YouTube ya EAST AfricaTV. Na kutakia siku njema na mwaka mpya mwema.